Maana katika kuelewa kuna kisa kimoja kinachekesha kidogo. Kuna mtu alisimama akawa anazungumza hadithi, hadathana kadha, anatoa waadhi mzuri tu. Katika kuwahofisha akawatajia hadithi, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, akataja hadithi ile, hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh, Akhrajahu-Ttirmidhiy. Hata kama mtaingia kwenye, kama mtawafuata Mayahudi mwenendo waliotangulia hatua kwa hatua, hata kama wataingia kwenye shimo la yuru au mburukenge, basi na nyinyi mtaingia. Sasa bwana akasema, kuna mtu anasikiliza anatingisha kichwa tu, anaona kwamba amemuelewa. Sasa akasema akhrajahu-Ttirmidhiy, bwana akasema Allahu akbar, shujaa. Akamuuliza yule anatoa mawaidha, man shujaa? Akamwambia Tirmidhi. Kwa limadha? Sema akhrajahu. Akaona hapa hakuna kitu, kwamba hadithi ameitoa Tirmidhi. Sasa anajua kwamba amemtoa yule. Sasa Allahu akbar, shujaa. Shujaa nani? Anasema Tirmidhi shujaa. Kafanyaje? Anasema sikamtoa yule. Yeye makusudio yake akhraja alhadith. Sasa unaweza kuzungumza kitu kwa watu watingisha vichwa hivi ukaona kwamba umekuelewa, kumbe ndio akhrajahu-Ttirmidhiy.